Na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatuma Almas Nyangasa leo tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 amefanya kikao cha kuzungumza na watendaji wote wa serikali za mitaa pamoja na wenyeviti wote wa serikali za mitaa katika wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Almas Nyangasa amewataka viongozi hao kwenda kusimamia amani na ulinzi katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, yani sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya.
Tunasema haziwezi kukosekana, haziwezi kukosekana. Kwa hiyo ukifanya tathmini ya ujumla, hali ya usalama Kigamboni ni nzuri. Tunapaswa kujipongeza kama wenye viti wa kamati za ulinzi. Hii inatuonyesha kwamba tunawajibika vizuri, si ndio jamani? Tunawajibika vizuri, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu. Tunahitaji kuongeza nguvu sana kwenye kuhakikisha wananchi wetu na mali zao wanaendelea kubaki kuwa salama. Watu wao wanasema ukiwa nacho unaweza ukajisahau, na pale unapojisahau ndio mwenzako anakichukua. Sasa tusijisahau kwamba tuko salama, tukatoa nafasi kwa mwenzetu ambaye anatuangalia kwa jicho la tofauti achukue ile hali ambayo tunayo. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuwajibike kwenye nafasi zetu kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Kwanza nataka wote tutumie siku ya kesho kuzungumza na kamati zetu, mipango, mikakati kuelekea siku hizi. Tufanye nini? Kila mtu hapa anajua kwenye mtaa wake, kwenye kata yake changamoto za kiusalama ni nini, anazifahamu vizuri. Kwa hiyo ukijua changamoto ndo unaangalia jinsi gani upate jibu la ile changamoto, ndio la kuweka sasa, kusawazisha sasa hali iwe vizuri. Kwa hiyo kaeni kama kamati zenu, angalieni kwa kuzingatia changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yenu, muangalie njia sahihi ya kukabiliana na hizo changamoto, ili lazima ni muhimu na ni lazima, yani tunataka iwe lazima tuvuke kwa amani na utulivu. Na hili tunaliweza. Tunaliweza kwa sababu sina shaka na nyie. Tumefanya mambo yote na tumeyaweza, tutashindwaje hili? Tunaliweza. Ni kujipanga vizuri na kamati zetu kwa kushirikisha wataalamu husika. Jeshi la polisi lipo, tunao mpaka polisi kata. Tutumie hawa watu vizuri kama ambavyo tumekuwa tukiwatumia, na kwa muda huu ambao ni maalum kabisa, kwa maana ya wiki hizi mbili, basi tutumie kwa karibu zaidi, kama kupata taarifa, kupata ushauri, kupata maelekezo, kupata usaidizi pale inapobidi. Kwa hiyo nendeni, kaeni na kamati zenu, angalieni changamoto zinazowakabili sasa hivi, tafuteni ufumbuzi, na mkishindwa tushirikisheni. Afande OCD na timu yake wako vizuri, shirikisheni. Hao ndio wataalamu wetu wa masuala ya usalama, washirikisheni, watawapa njia nzuri ya kwenda nalo. Tuhakikishe tunavuka mwaka mpya, tunakwenda kwenye sikukuu hizi mbili kubwa, wananchi wetu wanaendelea kuwa salama, na wao peke yao kwa maana ya wao wenyewe, lakini na mali zao kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kigamboni Fatuma Almas Nyangasa amewataka watendaji wote wa serikali za mitaa pamoja na wenyeviti wote wa serikali za mitaa kwenda kusimamia usafi katika maeneo yao ambayo wanayoyaongoza.
Lakini jambo la pili ambalo ningependa pia kulikumbusha ni swala la usafi. Kumekuwa na changamoto kubwa katika baadhi ya maeneo, na nimemuomba mkurugenzi aniainishie baadhi ya maeneo ambayo kupitia timu yake ile ya watu wa mazingira, ili tujue sasa, tuangalie kwa jicho lingine sasa. Tulizungumza hapa wakati fulani tukasema, jamani, hivi kweli unawezaje kukaa mtaani kwako kunaonekana kabisa ni kuchafu? Maana tunaanza na huko kwenye mtaa. Mtaa mtu kata moja ina mitaa mingapi? Sasa tuanze huko kwanza, tuangaliane jamani, tuangalie. Wewe mwenye eneo lako liangalie, na wewe pia ukiwa kiongozi kwenye eneo lako una watu wako chini, na wale Pia ukuta wana watu pia chini. Kwa hiyo ni swala la usimamizi na ufuatiliaji, ndio, hakuna kitu kingine, ni usimamizi na ufuatiliaji. Tukijikita vizuri kwenye eneo hilo, hakutakuwa na mtaa wenye shida ya uchafu. Kama mtu anaona wewe ni kiongozi na unapita unaziona takataka zimemwagwa ovyo mabarabarani na huwajibiki hata kuuliza uulizi, unafikiri kesho ataacha kutupa takataka? Tena wataongeza na eneo lingine kabisa la kutupa takataka, kwa sababu anaona hakuna mtu kwanza hata anayewazuia, hata kwa maneno hakuna. Kwa hiyo niseme tena, jamani, tuwajibike kwenye haya maeneo yetu. Tuwajibike vizuri. Tunafahamu kuna changamoto mbalimbali za kiutendaji, lakini hazituzuii kutotimiza kabisa majukumu yetu.